Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na viporo vya Simba Sports Club ilivyo navyo hadi sasa ni Azam FC na Namungo FC na Dodoma Jiji FC. Hizi ni game ngumu sana kwa Simba ikizingatiwa Azam na Namungo FC wamebadili makocha hivi karibuni. Kwani mara nyingi timu zinapokuwa na makocha wapya hubadilika sana. Kwa mwenendo wa Simba huenda wakadondosha pointi kwa Namungo FC na Azam FC, sio kufungwa, bali huenda mchezo hiyo ikaisha kwa sare, kwani timu zote zipo vizuri kila idara. Simba imepunguza sana spidi ya kucheza na kujenga mashambulizi ya haraka. Simba hii inatengeneza nafasi tano na huenda wakapoteza zote. Wanapoteza kutokana na aina ya timu inayocheza nayo. Wakikutana na timu isiyolea uzembe kukaba nafasi, basi huhangaika sana. Kinachoikosti Simba siku za hivi karibuni ni eneo lao la beki, hususan eneo la beki ya kati. Sio wabaya, ni mabeki wazuri sana, isipokuwa wapinzani washajua udhaifu wao katika mbio. Hilo wamelichukulia advantage. Wakifika eneo hili wanaongeza speed na kufanya madhara. Shukrani zimwendee Tanzania One Aishi Manula. Mikono yake mara nyingi hufanya maajabu sana langoni mwa Simba Sports Club. Simba inamiliki vizuri sana mpira, lakini njia zikizibwa wanarudisha mpira nyuma, huku wakisogea taratibu kwa pasi fupi fupi. Kucheza taratibu kwa pasi fupi fupi kumewapa nafasi mara nyingi wapinzani kujipanga na kuziba mianya. Ushahidi pitia mchezo wa Simba dhidi ya KMC utaona hilo. Simba wakisogeza shambulizi, KMC walirudi kwa pamoja na kuziba mianya yote. Utaona ilikuwa ikiwalazimu Simba Sports Club kupiga back passes nyingi ili kuwavuta KMC. Simba walicheza na Mbeya City kipindi cha kwanza, walilazimisha goli kwa mipira mirefu na kwa kasi kubwa sana. Walipopata goli wakarudisha mpira wao wa zamani ambao ni wa kawaida, game ikaisha hivyo. Ni imani yangu kuwa kocha Sven ameshaona mapungufu yaliyopo kikosini mwake licha ya kuwa na timu nzuri na wachezaji wazuri. Utaona kwa sasa Kagera na struggle sana kufunga. Hii inatokana na mfumo wa mwalimu. Kama Sven atabadili mbinu kidogo, basi Simba atatetea ubingwa wake mapema tu. Sven ni kocha mzuri sana, ila msimu ulioisha ilikuwa chupu chupu kutemwa. Alipewa mkataba mpya. Malengo ni kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuingia makundi klabu bingwa Afrika. Sven ameshawasoma Platinums vizuri na hakutegemea kufungwa mchezo wa kwanza Zimbabwe. Matumaini ya wanasimba na Watanzania ni kwamba Simba itashinda mchezo wa Januari 6 na kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League. Endapo Simba atashindwa kufikia malengo walau moja, aidha atetee ubingwa au afike makundi na kufanya vizuri au afanye vyote, vinginevyo atafurushwa mapema tu. Ili Simba iutetee ubingwa wake, itapaswa kuhakikisha michezo yote migumu inashinda, haijalishi inacheza wapi na inacheza na nani. Tumeona majuzi wamelia kuhujumiwa, inawezekana kuna ukweli, lakini soka ni mchezo wa wazi. Hivyo mnapata nafasi mnashindwa kufunga, hapo mmehujumiwa. Pigeni soka kubwa, tengenezeni nafasi za kutosha na mfunge hata kwa magoli magumu ambayo hata refa ni ngumu kukataa. Pointi Simba walizoachwa na Yanga mzunguko huu wa kwanza na viporo vigumu huenda gap la pointi kutoka mbili likaongezeka endapo atapata sare au kupoteza. Hakuna namna nyingine kwa Simba Sports Club kukimbizana na Dar es Salaam Young Africans zaidi ya kushinda michezo yake. Simba wakifanya hivyo, ubingwa watauchukua kwa kuhakikisha wanaifunga Yanga. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.